Najua nilitaka nisikilize wote wawili ili nipate kujua Bakari Malima anaongea nini na Ambani ameongea nini. Then unapotoa maoni yako ya combine vitu vyote viwili, sio unaanza kumsikiliza huyu unaongea afu unakuja kumsikiliza unakuja kuongea tena. Mimi nadhani nikianza na Ambani, Ambani ana ile picha ya wapi Yanga inaelekea, sio? Umenielewa?
Yep.
Amezungumza zaidi, yani kama yeye tayari ana picha ya future kuliko present. Wakati uliopo sasa hivi Ambani kazungumzia sana kwenye wakati ujao kuliko sasa hivi. Kwa nini nasema hivyo? Mwingine anaweza asinielewe. Nasema hivyo nikiwa na maana ya kwamba kwa namna ambavyo Ambani anaizungumzia, anaiona Yanga imefika kwenye mahala ambapo bado haijafika ila inaelekea huko. Yanga walikuwa na timu ambayo ilikuwa inahitaji reshuffle, hiyo tusidanganyane. Walikuwa yani wanahitaji kufanya reshuffle kwenye kikosi chao kwa sababu kilikuwa na mapungufu au madhaifu katika maeneo mengi sana, na ndio maana umeona amefanya usajili wa wachezaji wengi sana. Mtu ambaye unaweza ukasema labda kwa unaweza ka question imekuwaje amesajili wachezaji wengi, labda utazungumzia Simba ambao walikuwa wanaonekana tayari wana dominate kwa misimu takriban mitatu minne, tayari wana dominate.
Minne.
Ulikuwa unajiuliza imekuwaje usajili wao umehusisha wachezaji wengi sana maybe, lakini kwa Yanga ndo walikuwa bado wanaelekea huko. So kwa kikosi hiki ambacho amesajili safari hii, kwa usajili ambao amesajili safari hii, ndio utashangaa ukiona msimu ujao kama atasajili tena wachezaji 10 kutoka, yani ndio utajiuliza sawa 10 anaenda kucheza katika nafasi zipi. So far sasa hivi Yanga inazidi kuwa bora tofauti na msimu uliopita. Yani msimu uliopita ilikuwa bora kuliko msimu wa nyuma yake. Kwa hiyo imekuja imeimarika kuja kwa msimu uliofuata ambao ndio ulioisha, na hii ambayo imesajiliwa msimu huu ni bora kuliko msimu uliopita. Kwa ukilinganisha tu hata mchezaji mmoja mmoja katika maeneo ambayo sasa hivi Yanga imesajili wachezaji, unaona kuna ubora umeongezeka tofauti na msimu uliopita. Na msimu ujao utahitaji tena kuboreshwa kwa kusajili wachezaji wengine kadhaa ambao wataenda kuimarisha katika sehemu ambazo zina madhaifu kwa msimu huu. Si kama imesajili vizuri kwa maana ya kwamba tayari imekamilika kwenye kila idara. No, bado kuna idara chache ambazo bado zina mapungufu ambazo zitahitaji tena usajili msimu unaofuata. Na msimu utakaofuata pia watasajili kutokana na mapungufu ambayo yataonekana tena ndani ya msimu huu. So Ambani alikuwa anazungumzia future. Yanga haikufika katika stage ambayo inaweza kusajili wachezaji watatu tu alafu ikawa basi. Hapana, ilikuwa inahitaji wachezaji zaidi ya 7 ambao wanaweza kaingia kwenye kikosi cha kwanza kwa ajili ya kuimarisha timu, na ndicho ambacho kimefanyika. Na sasa hivi huwezi kuquestion ubora ambao umeongezeka katika eneo la golikipa katika timu ya Yanga. Hauwezi kuquestion hilo. Hauwezi kuquestion quality ya mchezaji kama Shaban Juma ambaye anaenda kuongezeka katika right back ya Yanga. Hauwezi kuquestion ubora wa mchezaji kama Khalid Aucho ambaye anaenda kuongezeka kwenye nafasi ya kiungo. Hauwezi kuquestion ubora wa mchezaji kama Heritier Makambo ambaye anaenda kuongezeka kwenye nafasi ya ushambuliaji. Kwa hiyo kuna wachezaji wengi ambao wamesajiliwa ambao wanaenda kuingia direct kwenye first team na wanaenda kuongeza kitu. So alichokuwa nikirudi kwa Bakari Malima, I think Malima ameona kile ambacho Yanga amefanya kwenye transfer na anaamini kwamba wachezaji walioongezeka wamekuja kuileta Yanga bora kuliko ya msimu uliopita, ila tu katumia kauli ambayo mashabiki wengi wa Tanzania hawataki kuisikia, ya kwamba tu wapate muda wachezaji. Hiyo ni kauli ambayo mashabiki wa Tanzania wengi hawataki kuisikia.
Kwa sasa.
Sio tu kwa sasa, miaka yote washabiki wa Yanga hawajai kujua hicho kitu, sio Yanga tu, Simba, hata timu yoyote Tanzania. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu sisi soka letu Tanzania au watu wa mpira Tanzania tuko kwenye results oriented. Yaani tuko kwenye kuangalia matokeo kuliko project, kuliko kitu kingine chochote. Hatuangalii structure ya project, hatuangalii chochote. Sisi tunataka matokeo, kitu kinachoitwa matokeo ndio kitu ambacho tunakiangalia zaidi. So labda hiyo kauli aliyotumia kwa wengine wanaweza kusema muda wa kiasi gani unahitaji nini? No, lakini pia ungeweza kuacha with time, ndani ya muda mashabiki hawa wa Yanga ambao pengine wapo baadhi yao ambao watakuwa na question timu yao kwa sababu imetoka hatua za mapema kwenye makundi. Kadri msimu unavyozidi kwenda utaanza kusikia kauli zikibadilika taratibu kutokana na performance za timu. Make no mistake, Yanga kuna timu ambayo inaweza ikafanya ushindani mzuri sana locally. Inawezekana kwa bahati mbaya wametoka kwenye michuano ya klabu bingwa, lakini wanao nafasi kama wakifanya vizuri locally, wanao nafasi ya kurudi tena klabu bingwa msimu unaofuata.
Hans, una maoni yoyote kuhusiana na kile alichokizungumza Bakari Malima?
Ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana kuwapa moyo wanayanga. Unajua kuna watu ambao wanakosoa na kuna watu ambao wanapenda sana kutoa ile hope, tumaini, watu wasikate tamaa.
Yes.
Yeye inaonekana katika upande wa kutoa tumaini yuko vizuri sana. Na unajua katika kutengeneza timu ni kitu ambacho kinatumia process, ni process ya muda mrefu. Project inaanza leo, Wa pili labda mna plani mtafanya kitu hichi na hichi, mwaka wa tatu mtafanya hichi na kile. Kwa hiyo ishu kubwa sana kama project ya Yanga imeanza msimu huu, watuambie bwana, project imeanza msimu huu, hii project itakwenda kwa miaka mitatu. Baada ya miaka mitatu tunahitaji kufika nusu fainali ya CAF Champions League. Baada ya miaka miwili tunahitaji kushinda ubingwa wa ligi kuu. Yani inabidi waweke wazi kwa sababu project, yani kama itatokea watashinda msimu huu basi itakuwa tunasema ni bonus. Lakini watu ambao waga wanatengeneza project waga wanajiwekea muda.
Okay, lakini
Unadhani kwamba Yanga hawana timu ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu huu? Wanayo, na hawawezi kuja kusema tena project yetu inaanza lini kwenda lini. I think ni kitu ambacho tayari kimeanza since last season. Msimu uliopita alizungumza kwamba wanahitaji kikombe katika msimu ulioisha. Na Yanga sio timu ya kwanza kusema tunahitaji kikombe baada ya miaka fulani. Ni kujidiscredit. Yani ni timu kubwa. Hawezi kusema baada ya miaka fulani tunahitaji kikombe cha ligi kuu. Katika kila msimu ambao Yanga itakuwa inashiriki ligi kuu, yeye ni contender wa title. Yaani haijalishi yuko ni mbovu kiasi gani, as long as Yanga anashiriki ligi kuu, yeye ni title contender kwenye kila msimu ambao anacheza. Msimu uliopita walitangaza intention yao kutaka kuchukua ligi kuu bara na waliukosa. Na waliukosa kwenye second round ya ligi. First round mpaka inaisha, hii ndio ilikuwa best team of the league. Second round kuna zile sare takriban 5 zilifulizana pale, hesabu zote zilifia pale. So this time around wanarudi tena with same intention, na lengo lile lile la kuchukua ligi kuu, na wana better team kuliko msimu uliopita.
Tukiwa hapo hapo kwa hao hao wananchi Dar es Salaam Young Africans, mwenzetu Brown Mbawa kutoka 97.3 Mbeya Wasafi FM, yeye amefanya mazungumzo na mashabiki wenyewe wa Yanga.
Ukiangalia Arsenal ya Arteta ya msimu uliopita, Arteta alikuwa anasema timu yangu inatengeneza nafasi lakini hatufungi magoli. Hapo mabosi watakuelewa kwa sababu una create nafasi haufungi magoli. Ina maana ni tatizo ambalo linaweza kurekebishika.
Job, kabla ya kwenda kumsikiliza Bakari Malima Jembe Ulaya, na yeye anasemaje kuhusiana na timu yake kung'olewa mapema kabisa kwenye mashindano?
Nadhani ningemsikiliza pia na Bakari Malima ili nitoe sum up ya wote wawili.
Haya, maoni ya Bakari Malima Jembe Ulaya kuhusiana na kufurushwa nje kwa Young Africans, haya hapa.
Hapana, mimi kwanza nikwambie kabisa Mkule, kuna muda inafikia au wapenzi wetu washabiki tuwaambie ukweli. Yanga zaidi ya misimu miwili mitatu imestruggle sana kutengeneza timu ya ushindani. Sasa na uhakika kabisa kwa msimu huu timu walioisajili moja nzuri sana, ila kinachohitajika wapewe muda wachezaji kuzoeana, ili angalau mpaka kwenye ligi msimu ukiisha, timu naweza nikasema inaweza ikasimama vizuri sana na ikacheza mpira ambao watu wengi wanauhitaji, yani wapenzi wa Yanga.
Lakini wameshindwa hata kuiondosha Rivers United ya Nigeria. Sasa wataweza vipi kuweza kujitutumua katika kulipigania taji la ligi kuu kwa msimu huu?